Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Kumekucha Kishindo, na ni siku nyingine tena leo tumekutana hapa katika Kumekucha Kishindo. Kama kawaida, huwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya kiuchumi, masuala ya ubunifu na mengineyo pia, lakini lengo ni kuzungumza na vijana na kufahamu kile ambacho wao wanakifanya na kuwa moja ya ushawishi kwa vijana wengine ambao huenda fursa hawajaziona. Karibu sana, mimi naitwa Mina Chengo, lakini tuko na mgeni wetu kwa leo Eline Kimaro. Yeye ni mwokaji na kikubwa tunaenda kuzungumzia ubunifu katika uokaji. Ubunifu katika uokaji, na tunaona kuna waokaji wengi sana ambao wanafanya masuala ya mapishi hususan katika masuala ya uokaji. Lakini leo hii ambao nimesema ubunifu katika uokaji, kuna kitu cha tofauti kidogo ambacho Eline yeye anakifanya. Huyu yeye ni mpishi wa keki na vile vibiskuti cookies ambazo anazitengeneza, lakini kikubwa zaidi ambacho anafanya au cha tofauti ni kwamba anaoka kwa kutumia matunda na mboga mboga nyingine. Kivipi? Tujifunze basi, ama tuungane pamoja kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Mimi naitwa Mina Chengo. Eline, uko poa?
Naam, niko poa kabisa.
Lakini kwanza hongera sana.
Asante.
Maana naambia hapana, hebu onja kwanza, ukienda kwenye kipindi uzungumze vizuri jamani.
Mhm.
Hongera sana. Maana kama keki nimezionja, zina testi nzuri, ni za matunda lakini ziko vizuri.
Asante. Nashukuru sana.
Napata ladha ya tunda lakini naburudika na kula kama keki.
Ndiyo, ndiyo.
Hongera sana kwa unachokifanya.
Asante sana.
Kwa nini uokaji na kwa nini umejikita zaidi katika matumizi ya matunda katika uokaji? Kwa sababu tunaona kuna wapishi wengi sana ambao wanaoka, wanatengeneza keki kwa kutumia ngano sawa, hawaweki kitu kingine chochote, lakini wewe umekuja tofauti. Kwa nini? Uliona nini hasa?
Cha kwanza, mimi binafsi ni mpenda keki. Na kwa hiyo pamoja na kuifanya kama biashara, lakini pia kuna ile kitu nilitamani kwamba mtu apate testi ya tofauti.
Okay.
Labda kwa mfano tunaposema keki yenye tunda labda la passion, uisikie ile passion yenyewe badala ya kusikia labda flavor ya passion.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho nimetamani mimi mwenyewe na kuwa natamani kwamba kukisikia, nikaona pia niiweke kwenye mojawapo ya kazi zangu nazozifanya.
Okay, sasa na mwanzoni tulikuwa tunatumia flavor, unakuta ka flavor pale kameweka labda ka strawberry, lakini wewe umekuja na tofauti kwamba uipate ule uhalisia. Ina maana kama passion ni pate passion yenyewe kabisa.
Yes, yes.
Na kweli nimetafuna hapa, nimepata vimbegu vya passion, nimekula keki, nimepata chicha, yani unazi unazi.
Ndio.
Watu waliomba wanahitaji kitu kama hiki, au ni katika ubunifu wako tu, safari yako ya ubunifu?
Moja ni safari yangu ya ubunifu, lakini cha pili katika hao wateja kuna mwingine unakuta ananiambia labda hivi, unakuta mwingine kwa mfano ambaye hapendi sukari. Anasema labda hakuna namna naweza nikapata keki lakini isiwe na sukari. Na
Au tunazungumzia sasa wagonjwa au?
no, sio mgonjwa. Kuna mtu tu hana shida yoyote lakini hapendi tu keki yenye sukari.
Okay. Maana nilikuwa nazungumzia wale ambao wana changamoto ya sukari.
Hata huyo anaweza akaitumia pia japo kwa kiasi kidogo.
Sawa sawa.
Lakini ni ile pia nilitamani wateja wangu wapate kitu cha tofauti. Lakini pia ndio hiyo kama nilivyokuambia, kulikuwa pia na demand hivi kwamba hivi amnaga keki labda ya kitu fulani. Kwa hiyo na mimi labda nikasema ngoja nijaribu hichi kitu. Kwa hiyo vingine nimejaribu mwenyewe kwa kutamani ile taste navyo kutokana na kupenda kwangu keki, lakini kingine kwa hiyo sasa kuona kwamba kuna watu ambao wanatamani, kumbe kuna watu wanatamani kitu cha tofauti.
Okay. Wanatamani ladha.
Ehe. Na mwingine, kuna mwingine anaweza akatamani labda keki, lakini natamani labda keki ambayo haina sukari. Kwa hiyo nawaza okay, kama haina sukari labda tuweke kitu kingine ambacho kinaweza angalau kukaa na ile kwa mbali, lakini ikatumia kitu chenyewe. Ndio unakuta sasa kuna keki ambayo haina sukari lakini imetumia ngano isiyokobolewa.
Okay, ina maana umepika keki ambayo hujaweka sukari hata kidogo, lakini umetumia vitu ambavyo vimeleta ladha kwenye keki, yani kuna kausukari lakini sio kubwa.
Yes, hata kidogo. Mhm. Yeah. Mhm.
Okay.
Sukari ambayo yenyewe nayo ni asilia, yani kama ya zabibu, Hiyo labda ndizi mbivu hivyo.
Okay, na inatokea kabisa.
Inatokea keki kabisa.
Eh bwana.
Eh,
Sawa sawa. Na huu ubunifu ulichukua muda gani? Ulijifunza kwenye mitandao au ni ubunifu? Maana wanasema mapishi bwana ni ubunifu, lazima ubunifu. Mtu mwingine akipika pilau ana staili yake ya upikaji pilau, na likitoka pilau inakuwa ni nzuri kabisa.
yeah. Nzuri kabisa.
Na yani kila mtu ana formula yake ya mapishi, na kikija chakula kinakuwa ni kizuri.
Mhm. Yeah, kabisa.
Katika safari yako ya kujaribu jaribu, maana unajua ni kuchanganya changanya, mradi sio sumu tu.
Mhm, mhm.
Lakini mwisho wa siku kinakuja kitu kizuri.
Kabisa.
Katika safari yako ya kuchanganya changanya, hujatoa kitu ambacho nimetengeneza kitu lakini nimefanyaje? Niliweka nini? Wakati mwingine mtu unakuwa unasahau, lakini testi niliyopata ni nzuri, naitaka ile testi ambayo nimepata mwanzoni.
Mm. Mhm. Ah, kuna vingine ambavyo ni vya kujifunza yani kwa kucheki kwenye mitandao unaona, lakini kuna ile cha kwanza kabisa kilikuja kwamba nataka nifanye kitu cha tofauti. Kwa hiyo katika ile ile ninavyotengeneza wakati wote ile kawaida, nikajaribu kwamba ngoja nijaribu kuweka labda kama ni passion, nijaribu kuweka passion.
Passion yenyewe ile.
Ehe, nijaribu kuweka passion yenyewe hii keki itatokaje? Kwa hiyo nikaweka.
Okay.
Yaani ile mara ya kwanza sasa nilipojaribu nikaweka. Jinsi ninavyotengeneza tu keki ya kawaida. Nikaweka, nikaona imetokea. Nikaja nikajaribu mara ya pili, kuna namna ilitoka sikuifurahia. Kwa hiyo nikaanza sasa kuadjust vipimo mwenyewe.
Hai, subiri. Hukufurahia ni kwamba iliharibika, ilikuwa tepe, yani ni kwamba iliharibika. Maana keki wanasema ni kwamba imeharibika, ilikuwa tepe tepe.
Ya, kuna namna ilitoka ambayo tunaona kwa mfano hii ukiangalia kuna namna imechambuka.
Kavu.
Ehe. Kwa hiyo ina maana kuna jinsi ikitoka unajua hapa nimekosea kitu fulani. Labda hapa nimezidisha, labda hapa nimezidisha kitu ambacho ni liquid, yani hicho cha kimiminika kwamba nimezidisha.
Ah, okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo naenda niki adjust kipimo.
Sawa sawa. Na maana kumbe ubunifu unakuwa ni taratibu
Yes. Ehe, yani imechukua muda. Yani ehe.
mpaka kupata vipimo kamili. Aha.
Kuna jinsi ukipika unaona hapa inabidi hichi nipunguze. Okay, tunaenda tena ya pili unapika tena unaona hapa inabidi labda hichi niongeze.
Sawa sawa.
Hivyo.
Hapa tuna keki za aina mbili tatu nadhani. Kuna nazi, kuna passion, kuna carrot.
Mhm.
Aina nyingine ambazo unazipika mbali na hizi ambazo ziko hapa.
Mhm. Kuna ya maembe,
Unapata testi ya embe kabisa.
ya embe kabisa.
Aha.
Eh. Kuna ya embe na nyingine ndio hiyo ambayo ya ngano isiyokobolewa.
Ndio. Tende, nimekula tende.
Ile ni ya matunda. Kuna ambao unachanganya hizi zabibu.
Ndio.
Ehe. Lakini kuna tunayosema ya matunda, lakini unaweka matunda ya mchanganyiko mchanganyiko.
Sawa sawa.
Ehe.
Okay. Na haya matunda unakuwa unaweka mazima mazima.
Yani kuna namna yanatakiwa yawe. Kuna texture ambayo inabidi iwe. Kwa mfano embe lazima liwe ni tunaita puree. Yaani iwe kama kaujiuji fulani hivi. Ehe.
Yaani tuseme kwamba limeiva tepe tepe.
Liwe limeiva vizuri tu, sio nani sana, lakini liwe limeiva tu yeah.
Ndio tunaweza tukalitumia. Aha. Asante. Kwa mtazamaji ambao unatuangalia kwa sasa ni KUMEKUCHA KISHINDO. Tuko na Eline Kimaro. Kikubwa tunazungumzia ubunifu katika uokaji. Yeye ni mwokaji wa keki na vibiskuti, lakini amekuja kwa namna tofauti, anatumia matunda zaidi katika uokaji wake. Kama utakuwa na maswali, maoni, ushauri, karibu sana hapa kwenye 0756550066. Kama utakuwa na maswali kwake au maoni, ushauri, tupigie kwenye 0756550066. Karibu sana. Tukirejea tena hapa, kuna keki za aina tofauti hapa. Unaweza ukatuambia pia, na ndivyo ambavyo unauza.
Mhm.
Ehe, inakuwa tubebe tuoneshe.
Yeah.
Kama hiyo shilingi ngapi na hiyo ni flavor nini?
Hii ni passion na hii ni 8,000.
Okay.
Yeah. Hii ni 8,000. Lakini pia kwa package ya keki hizi za carrot kuna kuwa pia na nyingine ya chungwa.
Ndio.
Chungwa hatukuiongelea. Kuna kuwaga pia na za chungwa.
Chungwa ina maana tunaweka maji maji
Chungwa maganda yake kabisa na juisi yake inatumika.
na maganda. Hatupati uchungu maana wakati mwingine na majani yanakuwa kama na uchungu fulani hivi.
Hapana. Hapana.
Okay, ehe, na hii?
Hii ni ya carrot.
Ndio.
Hii ni carrot. Tumetumia carrot kama carrot kabisa. Yeah.
Hongera.
Asante.
Tutakuja kujifunza.
Karibu.
Unajua tena wakati mwingine meza lazima iwe na vyakula tofauti tofauti ili tunogeshe.
Yeah. Mhm.
Mwingine anapenda kula lakini kupika hajui.
Kabisa. Yeah.
Lakini bila shaka kwako ni mpaka umevutiwa na kutengeneza yote haya kwa sababu ni unapenda kupika tangu awali.
Napenda kupika tangu mdogo. Yeah.
Na kilichofanya ushawishike kupika nini? Au kwa sababu unapenda kula?
Ehe. Yeah, yani kuna hiyo kupenda kula, lakini pia nilitokea kupenda sana keki. Nakumbuka hata nikiwa shule nilikuwa nikitoka boarding lazima ninunue keki mjini.
Okay. Sawa sawa.
Alafu ile keki, ile cupcake ile nikiila lazima nihakikishe nakula hadi ile karatasi. Naitafuna kutoa ile utamu utamu, afu ndo natupa iliyobaki.
Sawa sawa.
Sasa baadaye nikasema jamani, kwa nini nisitengeneze tu za kwangu mwenyewe?
Nijifunze. Lakini sasa hivi unajua kutengeneza.
Ikawa ndo nikaanzia huko. Yeah.
Unakula kama ambavyo mwanzo ulikuwa unakula. Sisi zimeshakinai.
Hapana.
Kweli?
Bado ninazipenda.
Kama kawaida.
Mhm. Kuna saa kabisa naweza nikawa na package yangu, nikala, nikakaa kidogo, kuna time unakaa unahitaji kupumzika, unakula zako na chai au hata na maziwa.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, na tunazikuta dukani hizi au kwa mtu ambaye anataka oda, anahitaji keki aina fulani anaweza akaagiza akapikiwa.
Yeah, anapiga tu simu kwa sababu pia huwa na deliver fresh.
Okay.
Yeah.
Na maana kawaida mtu ana tukio lake kesho, anapiga simu labda asubuhi au anapiga jioni ya leo.
Mm, mm, mm.
Vizuri mtu atoe oda baada ya
Mapema, angalau hata siku 3 kabla, siku 2 kabla, wiki kabla.
Ila wakati mwingine vitu vinakuja surprise. Sasa mtu ana surprise anafanyaje?
Tunaangalia na huo muda, kama ni muda ambao kweli naweza kikaandaliwa, kitaandaliwa tu.
Na kikiandaliwa na pesa nayo pia inaongeza na muda eh?
Inategemea na aina ya keki anayoitaka. Kwa sababu kwa mfano keki kama hii ya carrot inakula muda.
Okay.
Hizi, yeah, ni keki ambayo inatumia muda
Kwenye uandaaji. Kwenye uandaaji au kupika kuiva?
kwenye uandaaji hata kwenye kuipika pia. Sababu jikoni inakaa almost dakika 50 mpaka, yeah, kuanzia 50 mpaka 55, yeah.
Saa tena hiyo. Saa hiyo. Tuelekee pwani, Lenada. Karibu sana.
Halo, asante.
Karibu.
Halo, asante, nimeona, asante sana, nimeona kipindi kizuri.
Tunakusikiliza, karibu. Usijisikilize Nada. Karibu.
Be?
Punguza sauti ya televisheni alafu ongea.
Ah, okay.
Sawa.
Nimeona Elina ni mbunifu katika kazi.
Ndio.
Halo,
Endelea kuzungumza, usijisikilize, wewe endelea kuzungumza.
nilikuwa nauliza Elina ana darasa naloendesha la kuhusu mambo ya keki ili watu wawe wabunifu zaidi kama yeye, maana kuna wengine wanatengeneza vitu alafu wanakuwa wabinafsi. Je, yeye yuko tayari kuachilia kipawa chake?
Sawa. Swali umelisikia.
Mhm.
Aya, asante sana.
Asante kwa swali.
Darasa lipo?
Darasa kuna wakati lilikuwepo nikapumzika kidogo.
Okay.
Lakini hapana.
Wanafunzi wazito kuelewa?
Ilikuwa tu ni ratiba ilibana kidogo, lakini wapo, kuna ambaye nilimfundisha sasa hivi yuko Mtwara huko anaishi Mtwara, anafanya biashara Na mwingine yuko Tabora.
Okay. Na nafanya biashara. Okay.
Kwa hiyo wapo nafanya, ila nafikiri nitatangaza tena.
Utatangaza tena. Sasa kwa mtu ambaye atakuwa na uhitaji kwa sasa.
Hiyo ilikuwa sasa ni kwa wale ambao walikuwa wananifahamu kidogo, ile kwamba okay, naweza kujifunza namna hiyo.
Aha. Kwa ufupi ni kwamba sasa hivi muda kidogo umebana, darasa limestop.
Kwa sasa hivi limesimama kidogo, lakini nitaanza soon.
Okay. Okay.
Kwa hiyo darasa lipo.
Sawa sawa. Litachukua muda kidogo.
Yeah, sio sana.
Okay.
Yeah.
Na kawaida mwanafunzi ukimpata anaweza akajifunza ndani ya siku ngapi akaelewa kabisa? Kama hao ambao tayari wameshajifunza, ulichukua muda gani?
Yule ambaye kuna ambaye unakuta alishaanza kidogo. Kwa yule kidogo kuna namna inakuwa kazi sio ngumu sana, kwa sababu ni marekebisho tu kidogo.
Okay.
Kwa sababu mwingine anakuja kuna namna ya recipe yake ambayo anayo. Kwa hiyo tunarekebisha tu ile kwamba hapa kama ulikuwa unaenda hivi na ukiona unakuta kabisa inatoka vizuri, basi hapa labda rekebisha tu kitu fulani.
Okay.
Kuna yule ambaye tunaanza kuanzia mwanzo.
Au yule namfundisha pia hii unaweza ukajaribu hapo kutumia recipe hii ili uone unaendaje. Lakini pia yule ambaye tunaanza kuanzia mwanzo, huyo sasa inategemea na, tunasema inategemea na uelewa wake na ule utayari, kwa sababu hichi kitu kinahitaji utayari, alafu kinahitaji kujitoa sana.
Uelewa wake sasa. Okay.
Kwa hiyo huyo ambaye tulianza tangu mwanzo tulitumia kama wiki 3.
Akawa amemasta kila kitu.
Yeah, aliweza.
Na hizi keki kwenye uivishaji wake unakuwa ni dakika tofauti, maana kama hii ulizungumzia kwamba inachukua muda mno.
Yeah. Yaani dakika ni tofauti, temperature ni tofauti na hizi.
Hizi zinachukua muda sawa.
Hizi muda wake ni sawa. Hizi ni chini ya lisali moja.
Okay.
Ehe. Zile pale, yani hizi ni chini hata dakika 50, saa nyingine haifiki.
Haifiki.
Dakika 40, 45.
Umeshaivisha.
Yeah.
Sasa hapo tunazungumzia oven au tunazungumzia pia na mkaa? Maana mwingine huwa anapenda zaidi kwenye asili yake ya mkaa.
Yeah. Hapo naongelea kwenye oven.
Au mwingine anatumia mpaka kwenye gesi. Yaani huyo ndo ananiacha hoi hapo. Mpaka kwenye gesi mtu anaoka keki.
Yeah. Yeah, kuna gesi ambazo zina nani, majiko ambayo yana oven ambayo ni ya gesi. Kikubwa tu.
Acha ile gesi, jiko la gesi mtu anaivisha na juu kaweka mkaa.
Jiko la gesi. Aha, kuna namna huwa ya kuseti ile kupata hiyo nani, lakini mimi nimebase zaidi kwenye oven.
Na jiko lenyewe lile ghafla limepanda juu. Hebu tuelekee Chamanzi. Catherine, karibu. Karibu sana Catherine. Catherine, tunakusikia kwa mbali Catherine, karibu. Naona ni shida kumsikia. Utatupigia tena Catherine kutoka Chamanzi. Naona leo simu nyingi kwa wanawake. Kuna hamasa kidogo ya upishi. Watu wanapenda kupika lakini hawajui.
Wanapenda.
Wewe mtu nini viungo. Mtu yani kila mtu ana upishi wake. Mwingine hajui matumizi ya viungo.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Ni kweli.
Hajui kabisa kabisa, lakini anakwambia napenda kupika.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini tunajifunza taratibu na ndio maana
Ila mwenye nia unakuta kweli anafanya. Hizi kazi unakuta saa zingine unaweza ukalala hata saa 8 za usiku au ukaamka hata saa 9 za usiku ili ukaandae.
Kwa ajili ya kupika.
Kwa sababu ratiba nazo ziko nyingine ambazo lazima ziendelee.
Sawa sawa. Hapa kweli umuhimu wa kutoa oda mapema unahitajika.
Kutoa mapema.
Na tuna ofisi yetu wapi ambako watu ambao wanatutazama hapa wanatamani sana kufika kuja kujionea lakini pia kununua?
Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Yeah, patikana Mbezi Beach Makonde.
Okay. Kwa ambaye atakuwa anataka oda, namba yako ya simu.
Namba ya simu ni 0756 091 594.
Ndio. Unaweza kurudia?
0756 091 594.
Oda umesema siku 3 kabla.
Angalau siku 3 kabla, wiki moja kabla.
Kuna surprise Valentine inakuja.
Na karibuni kwa kweli kwa Valentine.
Hakuna mambo ya special special kwa maana Valentine ndio hiyo.
Special za Valentine zitakuwepo, kwa hiyo karibuni sana.
Okay. Nao pia wanapaswa kuagiza kabla ya siku.
Sasa si ndo tunajua kabisa Valentine inakuja. Kwa hiyo ina maana lazima
Subiri kwa sababu Eline, kuna mwingine ni kwamba kawaida unatakiwa kuagiza, kutoa oda labda siku 2 kabla, siku 3 kabla. Lakini kuna ile ya faster, kuna bei yake ambayo hiyo ukiagiza ni kwamba hiyo ipo, kwamba nahitaji kitu ndani ya masaa fulani, ipo.
Cha haraka cha
Hiyo kwako huduma ipo haipo? Maana watu wa kustukiza wapo, wa surprise, yaani nawaulizia wao wenye surprise zao.
Wapo. Wapo, kuna mwingine anakuja na surprise hivyo, na mwingine mwenyewe tu anakuwa ameshaelewa. Mimi niko tayari kuongeza, nitakuongezea hata hela ya usumbufu na nini, kwa sababu kwa kweli ehe.
Lakini naitaka.
Kwa sasa mimi lazima niangalie pia ule muda. Kuna saa unaweza ukashindwa sana kuangalia hela ili pia usiharibu kazi ya mtu.
Sawa sawa.
Unajua. Kwa hiyo sasa kama kweli ule muda alioniambia uko ndani ya kitu ambacho naweza nikakifanya, nina uwezo nacho nitakifanya.
Una uwezo nacho.
Lakini kama kweli naona kwa mfano mtu anaweza akaniambia labda anaitaka, ananiambia saa 7 afu keki labda anaitaka saa 8, saa 9.
Okay.
Hapo tu maandalizi yenyewe mpaka uipike uimalize tayari hiyo saa ngapi imefika.
Eline Kimaro, unaacha pesa. Kwa hiyo unaiacha pesa muda
Lakini Yeah, kuna ile ambayo inaweza ikafanyika kiukweli. Sijakutana na hiyo ya nani sana hivyo. Najua nita adjust tu kwa huko mbele.
Sasa lakini uzuri ni kwamba kuwa mwaminifu na mteja wako, kwamba kitu nina uwezo nacho utafanya, kitu ambacho huna uwezo nacho utafanya.
Nitafanya. Yeah. Yeah.
Unapatikana kwa jina gani kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao watu wangependa kuja kuangalia pia?
Ni Mese Bake Shop.
Mese Bake Shop.
Mese Bake Shop. Yeah.
Okay, sawa. Kuna chochote ambacho nataka kujazia hapa kuambia wasichana, wanawake, fursa hii kujifunza kabisa.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Unashauri nini hasa wanawake, mabinti ambao wanatutazama hapa?
Mimi nachoweza kushauri ni kwamba hii kitu ni nzuri. Yaani naweza kusema ninawahamasisha wajifunze, wasiogope. Lakini pia niseme nini? Yaani wajitengenezee ndani, kwa sababu mtoto wa kike kiukweli swala zima la jikoni lazima liwe sehemu ya wewe.
Kabisa.
Yaani liwe ni kitu ambacho unakipenda, sio cha kujilazimisha.
Ndio.
Ina maana yake kubwa sana na ina faida yake kubwa sana. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba
Ndio.
wajifunze, na mimi niko tayari pale ambapo mtu anahitaji kuelekezwa, hata akipiga simu naweza nikamwelekeza. Wapo ambao nawaelekeza hata kwa njia ya simu, tunaelekezana, lakini kuna wengine nawaambia, je, uko tayari na huo muda? Kwa sababu mwingine anakuambia, hey, yani mpaka saa ngapi siwezi, labda mpaka nini, yani inahitaji, kuna time inahitaji kutumia muda wako wa nani, kama hivyo sasa vya ni kujitoa inahitajika.
Kwa hiyo inahitaji muda. Kwa ufupi ni kwamba tujitoe. Kwa namna moja tujitoe.
Yeah.
Asante sana Eline Kimaro. Mimi nakushukuru sana, na ukiondoka hapa jua kwamba mwanafunzi wako yuko mmoja ambaye anataka kuja.
Nashukuru.
Mbali na yule aliyepiga simu, mimi hapa nataka nije nifunze.
Ndio. Ndio, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana Eline Kimaro, hongera sana.
Nashukuru. Asante sana.
Asante. Na sisi hatuna la zaidi, na ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Kumekucha Kishindo, na tulikuwa na Eline Kimaro hapa. Kwa ufupi tu tumeweza kufahamu kuhusiana na hiki ambacho anakifanya. Kikubwa yeye ni mbunifu katika uokaji, na kikubwa zaidi anatumia matunda kwenye mapishi yake. Tumejifunza japo kwa uchache tu. Asante sana. Endelea tu kutazama vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa heri kwa sasa.
Mtazamaji, katika kuhabarisha matukio muhimu ya kijamii, ya kisiasa, kiuchumi pamoja na kiutamaduni ambayo yanatokea ndani ya jiji la Dar es Salaam, habari za jiji letu zinakuwa zikikuletea kwa kina taarifa hizi kutoka kila kona ya jiji la Dar es Salaam kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili usiku hapa hapa ITV. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia akaunti zetu za Facebook pamoja na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Usikose.
Ijue Sheria wiki hii.
Sheria ya usalama barabarani ni sheria ya Bunge. Sheria hii inaitwa Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 iliyofanywa marejeo mwaka 2023.
Barabara inatumiwa na makundi mengi sana. Kuna watu wana magari, kuna watu wana pikipiki. Hawa wote sheria imewazungumza vipi katika usalama barabarani?
Huwezi ukatembea barabarani alafu umeachia mgongo, magari yanakuja nyuma yako. Unatakiwa utembee upande ambao magari utaona yanakuja mbele yako.
Majukumu ya afisa usalama barabarani anapokuwa barabarani, majukumu yake ni yapi kwa mujibu wa sheria?
Ni takwa la kisheria dereva afunge mkanda wake, lakini aweze kuendesha kuzingatia sheria na kanuni za barabara.
Leseni ile pale ni sawa kumpa afisa usalama barabarani leseni yako aikague?
Leseni ni kitambulisho kinachomtambulisha kwamba yeye ni dereva.
Mnasimamisha magari, vyombo vya moto peke yake. Mtu ambaye anatembea kwa miguu hawezi kuvunja sheria ya usalama barabarani.
Hata wale madereva kuna wakati wanakuwa wanatembea kwa miguu, wakati mwingine anapaki gari lake anakuwa mtembea kwa miguu. Kwa hiyo madawati ya elimu nchi nzima, elimu inawafikia juu ya matumizi sahihi ya barabara.
Ni Jumanne saa 1 kamili usiku hapa ITV. ITV Super Brand Afrika Mashariki.